Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimekuambia niko Manzese. Huku Manzese nimekuja kupiga story na watu mbalimbali ambao ni wakazi wa huku. Na hapa nimekutana na ndugu yangu ambaye ni brother, lakini pia ni jamaa, ni rafiki. Atajitambulisha yeye ni nani. Kwa nini leo nimekuja kupiga story na huyu hapa? Huyu ni mtumiaji wa unga. By the way, kwa haraka haraka basi naweza tukasema ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Nataka tupige naye story tujue ni kwa namna gani alijiingiza kwenye matumizi ya unga, lakini pia je, ni changamoto zipi anakutana nazo kwenye utumiaji wa unga, lakini je, anatamani kuacha? Tutapiga naye story na tutafahamu mambo mengi sana, na ni kwa namna gani kutumia unga kumemharibia maisha, lakini pia yeye mwenyewe atafunguka mambo mengi zaidi ambayo yanaweza akawa ni elimu kwa wewe ambaye utatazama video hii. Tuko na ndugu yetu hapa. Brother, mambo vipi?
Safi kaka, kwema kabisa.
Kwema. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Laim Lajan.
Laim Lajan.
Laim Lajan.
Una umri gani?
Mimi na umri wa miaka 36.
36.
Ya.
Una mke?
Na mke lakini sijamuoa, nimezaa naye tu
Watoto wangapi?
mtoto mmoja.
Sawa, unaishi naye mpaka sasa mkeo?
Mpaka sasa hivi mke wangu kuna mtu kanyang'anya.
Kakunyang'anya mkeo.
Kwa sababu mimi ni kinyozi. Sasa nilikuwa niko naye wakati nina saluni, lakini baada ya kukosa kazi ikawa kidogo mahitaji yale alikuwa anayapata mwanzo hakuwa anayapata. Basi mwenzangu akamlaghai na akawa anamtimizia mahitaji, kwa hiyo akabezi kwake. Ndapo tayari nilikuwa nishazaa naye mtoto mmoja 2003.
Sasa mbona nimekuuliza una mke umesema yeye nina mke, kumbe ulishanyang'anywa. Kwa nini umekubali una mke?
Nakubali na mke kwa sababu nilizaa naye na nilishakaa naye, lakini baadaye baada ya kukosa saluni nikawa tena kipato kimepungua, kwa hiyo mahitaji nilikuwa siyatimizi. Sasa mwenzangu kidogo alikuwa amekabidhiwa bajaji tatu Mwenge, anazimiliki na kupeleka hesabu kwa bosi. Kwa hiyo yeye ndo akamlaghai na kumchukua na kuanza kupanga naye chumba na kuishi naye.
Kwa umenyang'anywa mke.
Kwa hiyo nimenyang'anywa mke.
Sawa, jina lako nikumbushe, umesema nani?
Naitwa Laim Lajan.
Rahim Rajan.
Yeah.
Sawa. Kwa nini unatumia unga?
Mimi natumia unga kwa sababu kwamba ni vishawishi. Kwa sababu wakati nilipokuwa nina saluni Kariakoo mtaa Msimbazi, nikapata msichana mmoja mzuri tu ambaye wa kuvaa baibui na wewe mwenyewe ukimuona unajua huyu ni Islamic. Lakini bahati mbaya akawa anatumia madawa ya kulevya. Baada ya kuanza na urafiki nikawa namchukua natoka naye Kariakoo na kwenda naye mpaka nyumbani Kimara Baruti. Sasa mimi nilikuwa navuta bangi tu na bia, halafu yeye ndio anavuta unga na bia namnunulia. Lakini baada ya siku kwenda, akawa ananiambia nitengenezee, namtengenezea.
Unamtengenezea unga.
Anamtengenezea ile tensi kama sigara. Alafu baadaye yeye ndiye ananyonyea au ndio anaweka ule unga alafu anavuta. Kwa hiyo baada ya siku zinavyozidi kwenda, ikawa sasa na mimi ananiingiza kwenye kishawishi, ananiambia piga mbili, napiga mbili, kesho piga mbili, napiga mbili, mpaka ikafikia kiasi kwamba Nikiamka najisikia kama naumwa homa wadudu wawili, yani kama malaria wadudu wawili, yani kwamba najisikia kwamba magoti hayana nguvu, nikikaa hivi kiuno kinaniuma, najisikia kuegemea au kulala chini. Umeona? Siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na kipato, ikabidi nikawa nanunua mimi mwenyewe. Sasa nikawa nikivuta najisikia mzima kama ulivyokuwa wewe ambaye hutumii. Ndio chanzo cha kuanza madawa kulevya, kwamba nimeshawishika na mtoto wa kike.
Kwa mpenzi wako ndo ambaye alikushawishi?
Mpenzi wangu ndio alinishawishi mpaka kuingia kwenye madawa kulevya.
Alikushawishi kwa kukuambia nitengenezee, nitengenezee, au kuna siku alikwambia hebu jaribu kutumia hii ni nzuri?
Alinishawishi kuanza kutengeneza baada ya siku na kuanza kuniambia kwamba bwana, vuta mbili, piga pafu mbili, kesho piga pafu mbili. Ina maana utapofanya hivyo tutafanya mapenzi ambayo ni mazuri zaidi kuliko kama vile ukiwa haujavuta unakuwa unapizi kwa dakika 5, lakini ukishavuta una uwezo wa kupizi kwa dakika 20.
Kwa hiyo alikwambia ukitumia unga utakuwa na uwezo mzuri wa kufanya mapenzi.
Ya ndio maana mpaka na mimi nikashawishika kuingia kuvuta ili nifanye mapenzi mazuri ya kumridhisha yeye. Japokuwa nilikuwa nina saluni, lakini yeye alikuwa amenizidi kipato.
Huyo mwanamke alikuwa amekuzidi kipato.
Alikuwa amenizidi kipato.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye alikuwa hafanyi kazi, ni mtoto wa nyumbani. Sema unakuta wengine mazingira wameandaliwa.
Alikuwa mtoto wa kishua.
Alikuwa mtoto akishua Kariakoo.
Na umesema alikuwa ni mtu wa hijabu, anavaa hijabu nini kisafi.
Anavaa hijabu safi, wewe mwenyewe ukimwona unajua kabisa huyu adhana ikilia akosi kwenda msikitini, lakini adhana ikilia msikitini haendi. Yaani ni mavazi tu ambayo wamelelewa nayo kwao.
Sasa kwa nini ilikuwa ni rahisi kwako kushawishiwa?
Ilikuwa ni rahisi kutokana kwanza na kupenda, afu pili kushawishika baada ya kuambiwa nitafanya mapenzi mazuri yeye aridhike, ili asije akanikimbia, ili nimkizi yeye anavyohitaji asikie raha zaidi kuliko akikutana na mtu mwingine ambaye havuti.
Kwa kubwa ni kwamba wewe ulitaka pia umlizishe kama anavyotaka.
Kubwa nilikuwa nataka nimridhishe kutokana na upendo jinsi nilivyokuwa nimempenda. Ndio mpaka nikaingia kwenye kishawishi cha kuvuta.
Ulikuwa na miaka mingapi kwa wakati huo?
Wakati huo nilikuwa na miaka kama 24 hivi. Yeah.
Sawa. Kwa kipindi hicho ulikuwa unaishi nyumbani au ulikuwa unaishi una maisha yako?
Kipindi hicho na saluni nilikuwa naishi nyumbani na chumba changu na sebule, na ni chumba cha uani. Kwa hiyo hata ukiingia na mtu familia hawezi kumuona, labda asubuhi anapotoka kwenda kuoga ndio anaweza wakamuona, lakini kutokana na mimi mtoto wa kiume hawawezi wakaniambia kitu au kunipangia kitu. Kwa sababu familia yenyewe inapenda uwe na msichana, uwe na mtoto, mpaka baadaye mnapoyapanga ndio mpaka unakuja unamuoa unaishi naye kabisa.
Yule mwanamke ambaye alikushawishi uingie kwenye madawa ya kulevya yuko wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi ameolewa Arusha na askari polisi.
Ameolewa Arusha na askari polisi.
Yeah.
Yeye aliacha madawa au hakuacha?
Yeye alivyoendelea alipoenda Arusha alivyoolewa akawa anaendelea kuvuta. Sasa baadaye yule mme wake ndio akamfanya aache. Na baada ya kuacha akarudi kunitembelea kwenye saluni yangu, akawa alikuwa ameshaacha. Kwa sababu yeye ana mume lakini ni mtu wa kudanga. Kwa hiyo alidanga na mchezaji mmoja wa timu ya Scope ya Arusha, akawa amemchukulia ringi ya dhahabu. Kwa ndo akaniletea mimi, nikampeleka mjini kwenda kuiuza, tukapata 500,000, kaingia shopping, kanunua dhahabu, kanunua magauni, kanunua nini, na mimi mwenyewe akanipiga shopping, mafull jeans, maraba, nini. Ndio kitu ambacho kilichoendelea hicho. Hapo baadaye yake akaniaga kwamba anarudi kwa mumewe, mpaka leo sijakutana naye. Lakini nilozaa naye ni mwingine, sio yeye.
Sawa. Ukiwa unatumia madawa ya kulevya, ni changamoto gani kubwa ambazo unakutana nazo kwenye maisha ya kawaida?
Changamoto ni nyingi sana, kiasi kwamba pale unapokosa inabidi ufanye juu chini upate, na unapotakiwa kupata inabidi utumie shortcut. Sasa shortcut hiyo inategemea na wewe mwenyewe nidhamu zako. Shortcut nilokuwa natumia mimi ni kupanda gari na kuanza kusachi watu. Naweza nikapanda gari nikamsachi mtu nikapata simu au nikapata pesa. Kwa hiyo nikawa nakidhi mahitaji yangu ya kuvuta kutokana na kuingiza watu vidole mifukoni kwenye daladala.
Kwa ulikuwa ni mtu wa finga.
Nilikuwa finger point.
Kwenye madawa unawaibia watu.
Ukipanda daladala kama hapa Kagera naweza nisifike Magomeni tayari nishashuka na simu au pesa.
Kwa ukichukua hivyo vitu ukiuza unaenda kwenye unga.
Kwa hivyo vitu nikiuza, breki ya kwanza ni kwenye unga. Labda umepata tuseme labda kama hizo ni Phoenix. Mtu kapika laki, 120,000 unauza, japokuwa simu inauzwa 400,000, 500,000. Lakini unajua sisi ni watu wa haraka. Unaweza ukaambiwa bwana, kesho tukupe 200,000 au leo tukupe laki. Kwa hiyo ukaona bora leo upewe laki kuliko kesho upewe 200,000. Kwa hiyo unaona kama unachelewa kutokana na mambo yako yenye ya shortcut. Unajua kabisa mimi kesho nikiamka nitapata tu.
Kwa hiyo ulikuwa mwizi.
Kwa hiyo nilikuwa ni mwizi wa mifukoni.
Tukio lingine ambalo ulikuwa unajihusisha nalo ukiachana na wizi ni lipi?
Tukio lingine la kwamba najihusisha nalo mbali na wizi ni kunyoa. Nikiwa na saluni siwezi kumwibia mtu, lakini pale ninapokosa kuwa na saluni ndio inabidi sasa nipige shortcut niwasachi watu.
Kuvamia kwenye nyumba ya watu ulishawahi kufanya?
Kuvamia kwenye nyumba watu nishai kufanya, nasema mara moja tuseme ni zaidi kama ya mara 10.
Huwa inakuweje?
Kwa sababu nikifika pale mimi naruka ukuta alafu na search nyumba nzima, je, ina mlinzi au haina. Kwa hiyo kama haina mlinzi, kwanza naanza na magari. Nachukua side mirror. Side mirror ambayo haina namba Mnadani ni shilingi 10,000, ina maana mbili 20,000. Nafanya juu chini na kuwa na ile wanaita T ya kufungulia mlango wa gari inachongeshwa. Kwa na uwezo wa kufungua gari endapo mwenyewe kalala na funguo ndani.
Kwa kuna uwezekano wa kufungua gari ya mtu hata kama imefungwa.
Ya uwezo huo nao.
Yaani mtu kaloki gari yake kaondoka, lakini wewe unaweza ukaifungua.
Na uwezo wa kuifungua na nikaingia ndani nikapekua kama kuna pesa kuna nini, basi nikachukua ile wanaita power window, ambapo ukibonyeza vioo vinapanda. Ya naweza nikachomoa redio, kwa sababu naweza nikafungua buti. Sasa unakuta betri ni zito, unavyobeba kitu inabidi uwe unaangalia nyuma, je, kuna mbaya na kufuata? Kwa unachukua vitu vyepesi vya kuweka kwenye mfuko tu wa lambo, lakini ukienda mnadani unapata 600,000, 500,000, 700,000.
Ukaenda kuviuza.
Nikaenda kuviuza. Lakini wao wenyewe unakuta kitu unachouzia 500,000 wanaweza kuja kuuza hata 1,200,000.
Kwa kuna mnada ambao unanunua vitu vya wizi.
Kuna mnada ambao unanunua vitu vya wizi kiasi kwamba kama wewe umelaza nyumba yako ndani gari alafu imeibiwa kioo. Sasa kile kioo utakipata vipi? Inabidi uende mnadani. Unapokwenda mnadani, kile kile kioo chako unauziwa we mwenyewe bila kujua kama ni chako. Ndio maana sasa hivi wameweka kwamba side mirror au kioo cha mbele cha nyuma kinapigwa chata za plate number za gari. Kwa hiyo hata ukifika mnadani kule unatafuta kioo, unaweza ukaonyesha kioo cha mbele cha gari, lakini ukaja kugundua kwamba ni cha kwako. Kwa hiyo kwenye ule utata na mabishano, wale wanaona bora wakivunje mkose wote. Endapo tayari mimi nishachukua hela labda leo, mwenyewe anakwenda kukikuta kesho. Kwa hiyo anakuwa anakosa tena kukinunua, kinavunjika, inakuwa tena ni hasara. Na pale inajulikana kabisa kwamba vitu vingi vinavyouzwa ni vya wizi. Unaweza hata kama umepanda na gari yako kwenye pantoni, mpaka pantoni ikifika ng'ambo kule tayari watu wameshachomoa taa, kwa sababu watu huwa wanachongesha vitu vya kutoa spare za magari.
Kwa wizi wa vitu vya magari, wizi wa nyumbani na kwenda daladala umeufanya.
Wizi wa kwenye magari nimefanya, wizi wa kuruka nyumba ya mtu nimefanya, wizi wa kupanda daladala kusachi watu nimefanya.
Uje kukamatwa?
Nilishawahi kukamatwa sema kwenye wizi wa kuingia kwa mtu, lakini wa kwenye gari na kwenye kusachi watu sijawahi kukamatwa.
Ilikuwaje ulivyokamatwa? Ulipigwa?
Nilipigwa kwa sababu nilikuwa naivuta suruali yake, sababu suruali yenye mkanda ndio ambayo ameivua usiku, ndio ambayo ina pochi na kila kitu. Kwa hiyo sasa mimi nikaingiza mti nikawa naivuta ile suruali. Sasa kalala na mkewe, alafu taa hawazimi, alafu usingizi wake ukawa sio mzito. Kwa hiyo ghafla tu akaamka akaona suruali inatembea hivi na mti, akairukia akasema Yesu wangu, mpaka neti ikakatika, mpaka mke wake alikuwa kalala, akaamka kastuka.
Sasa mimi nilipoingilia ndio alipokuwa amelala mlinzi, na ndio natakiwa nitokee tena hapo hapo. Bahati mbaya iwe baada ya kuamka ikabidi achukue bastola aipige juu. Kupiga juu huku mlinzi ameamka. Kuamka mlinzi anaangalia panga ana, rungu ana, fimbo ana. Nilichomwachia ni filimbi tu na ambayo sikuiona. Kwa ina maana hata ningeiona filimbi ningeichukua.
Kwa hiyo ukivamia, ukimkuta mlinzi unachukua vitu vyote ambavyo unajua hivyo ni silaha zake.
Unachukua vitu vyote hivi ni silaha zake, kiasi kwamba hata kama bahati mbaya inatokea anakuwa yeye mwenyewe kwanza anapagawa, huyu mtu kanichukulia hivi vifaa muda gani? Alafu nakuta nyumba imezungukwa na ukuta, kwa hiyo ujui atapitia mbele ya nyumba au nyuma ya nyumba, kwenye madirisha au kumbele uani kwenye mlango wa kuingia sebuleni. Kwa kiasi kwamba bosi anafungua milango anaisikia anatoka, na huku ameshapiga risasi moja juu. Kwa hiyo mlinzi yeye anafanya mpango wa kupiga filimbi. Sasa nitatokea wapi? Ndani kuna ma VX, kuna manini. Ikabidi nipande juu ya VX. Kupanda juu ya VX, VX nayo inatoa alamu. Mwilu, mwilu, umeona? Huku mlinzi tena anapuliza filimbi. Sasa basi niko paka juu ya keli ya gari. Ukuta huko na chupa, hapa kwenye geti kuna ile mikuki ya kwenye geti. Kwa hiyo inabidi ukanyage pale katikati, mkuki wa huku kukose, mkuki wa huku kukose. Lakini bahati mbaya mimi kwenye haraka haraka mkuki ukanichoma. Kwa hiyo baada ya kunichoma nyama ikawa inaning'inia. Kwa hiyo nyama baada ya kuning'inia kwenda kuchoma tetenasi, nikamwambia bwana, hapa tayari nyama zimeshaharibika.
Lakini ulifanikiwa kuondoka.
Hiyo sikufanikiwa kuondoka.
Ulikamatwa, ukapigwa
Kimbiza. Sasa kati ninapokimbia huku kuna nyumba mbili, huku nyumba mbili ambazo nikizimaliza zile nyumba naenda kutana na umeme wa kutoka Kidato. So hiyo kunakuwa na poli. Kwa hiyo ningemaliza hapo ningekuwa nimeshinda vita, lakini kuna mtu alikuwa anakwenda kuamsha daladala asubuhi. Kwa hiyo anapiga juu, waya simama, mimi sisimami. Sasa kumbe yule mtu ameshasikia ile milio ya risasi. Umeona, akiangalia hivi mtu anakuja mbio, kiasi kwamba sasa mimi akawa amejificha kwenye kona, ninapokimbia sikumuona. Kwa hiyo akanipiga na hiki cha hapa. Kwa hiyo nikawa kama vile nimekatwa mtama, nimedondokea mgongo. Nageuka hivi namuona yule bosi anahema kashikilia ile bastola. Kwa hiyo cha msingi alichofanya ni kunikita kwenye kichwa. Najua kwenye bastola kuna kidude kama V,
kitako cha bunduki.
kitako cha bunduki kuna kama V ambayo ana uwezo wa kuvesha cheni halafu akaifungia kwenye looks, kiasi kwamba hata kama inatoka pale haidondoki chini, inakuwa inaning'inia. Kwa hiyo kile ndo akanichoma nacho hapa kichwani, kwa kuna shimo hivi, nikawa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo akanishika huku mkono, akanishika huku mkono, akawa ananiburuza kama kuanzia hapa mpaka kwenye lami. Kwa makokoto manini yote akawa ananichubua mgongo. Sasa akaona kunipeleka polisi maelezo kwamba ni suruali na ilikuwa ina hela, akaona kwamba pesa zitakuwa ni kielelezo. Ikabidi aseme kwamba mimi Nimetaka kufungua tairi spare ya ile gari. Unajua ma VX anakuwaga na tairi spare, alafu kuna dude la plastiki linakuwepo limeziba ile tairi, lina kufuli. Lakini kwa kule mnadani ile dude ni 250,000.
Okay.
Umeona? Ndio ile akanipeleka nalo polisi. Alafu sasa yeye kutokana na mambo mengi, kuna ndugu yake ambaye alikuwa anaye ndani, yule ndio akawa amemtuma awe anakuja mahakamani. Siku ambayo anaambiwa leta shahidi, akashindwa kuleta shahidi. Mimi nikaenda Segerea, 14 ya kwanza, 14 ya pili, ya tatu aleta shahidi, nikaachiwa. Nikawa tayari nipo raia.
Sawa. Uko tayari kuacha madawa ya kulevya?
Nipo tayari kuacha madawa kulevya. Na niliacha, nilikunywa methadone miaka 3, lakini kutokana na utundu tuliokuwa nao, kwa sababu methadone inatia njaa, na wewe umekwenda pale tu nauli yenyewe umebabaisha babaisha, unapanda gari hapa mpaka Mlimani City, una nauli unashushwa, unapanda nyingine, unapanda nyingine mpaka Science unashushwa, inabidi upande tena nyingine mpaka Makumbusho. Ukifika Makumbusho ndio pale unapo watu wana kazi hapa. Kwa kufika Makumbusho natembea pale mpaka Mwananyamala hospitali, napata huduma yangu ya kikombe nikanywa. Lakini pale pale kabla kuletwa Suma JKT, nikawa tena nachukua vitu vya watu kwenye magari.
Unaenda kunywa lakini unaenda kupata tiba lakini tena unaibia watu.
Yeah. Kutokana na nini? Tupate hela ya chai, sababu unakunywa dawa, hela ya chai upewi, alafu ile dawa inatia njaa kama vile umemeza vidonge vya TB, hakuna uhakika wa kula.
Sawa, nataka twende chap chap tumalize. Uko tayari kuacha?
Nipo tayari kuacha, hata kama ni leo au kesho, nipo tayari kuacha,
Upo tayari kwenda soba?
nipo tayari kwenda soba,
Kwa hiyo nikiwaleta watu wa soba kuchukua utaambatana nao.
yaani vizuri sana.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri na umemuelewa namna gani madawa ya kulevya yalivyomuathiri, kaingia kwenye wizi, uporaji. Nafikiri amesimulia kila kitu na umeweza kuelewa. Sasa kwa taasisi ambazo zinajihusisha na kusaidia watu waraibu wa madawa ya kulevya, huyu ndugu yangu yuko tayari kuacha. Kwa hiyo namba ya simu inapita hapo chini, unaweza ukanitafuta zeni nikakudirect nikakukutanisha naye na mkaweza kumsaidia akaacha. Asante kwa muda wako.
Na kidogo kama moja, baada ya kutumia madawa kulevya na kufanya huo utundu wa shortcut, lakini baadaye katika lile swala nilokuambia, yule mzee alinikimbiza na bastola, katika kuruka kwenye geti kuna ile mikuki. Sasa mimi nikakosea katika kukanyaga hivi, huku mkuki huku mkuki kwenye geti, ule mkuki mmoja ukawa umenichoma. Kunichoma sasa tatizo ndo mpaka leo nalo hili hapo, umeona?
Sawa sawa.
Yeah, sasa hiki kinanisumbua, nimeshakatwa mpaka nyama ya paja, kubandikwa hapa, kujaziwa nyama, umeona? Lakini kama ningewekwa wakati nyama ziko flat hivi, ina maana kovu lingekuwa kama la zamani, nimeshapona. Lakini ilikuwa shimo mpaka unaona mfupa na ule mshipa kutembea unauona na kitobo unakiona, kiloachanisha mfupa na mshipa.
Ndio uache wizi sasa.
Wizi nimeacha sasa hivi.
Saizi hauibi tena.
Sasa hivi simwibi mtu.
Na madawa uko tayari kuacha.
Na madawa nipo tayari kuacha.
Kwa hiyo tutafute watu wakusaidie kukutibu hapo.
Nitashukuru sana kwa sababu kinanisumbua. Siwezi kuamka mpaka jua litoke. Matibabu yenyewe mpaka niombe msaada. Kusafisha hapa, kuchoma sindano, kukausha na kupata zile gozi za kuchemsha ni shilingi 14,000. Sasa ndio maana unakuta mara nyingi kipo wazi kutokana na uraibu wenyewe wa madawa kulevya. Huwezi kwenda hospitali hujavuta, huwezi kwenda hospitali una hela matibabu. Unapofika mapokezi unalipia, ndio unapokwenda kwenye famasi yao, anakuangalia kwenye kompyuta na kweli jina lako analiona na kule umeshalipia, ndio unapewa vifaa, gozi za kuchemsha, unapewa power safe.
Kwa hiyo pia unahitaji msaada usaidiwe kutibiwa.
Naomba msaada wa kutibiwa na msaada wa kwenda soba ili nibadilike na mimi kimaisha, kutokana wazazi wangu wenyewe, babangu ameshafariki, mamangu mwenyewe sasa hivi hata nywele moja nyeusi hana, ana nywele zote mvi tupu na anategemea kodi.
Sawa sawa sawa.
Ameshatuachia nyumba, kwa hiyo kidogo anategemea kodi. Kwa hata mimi nikienda nikilialia uongo anapewa ya matibabu. Mpaka sasa hivi nimeshaongea naye kwamba mimi kwanza niko maskani. Nikienda nikimwambia nalala kwenye chini kwenye maboksi, mbavu zinauma, ananiambia eti nibebe godoro niende nalo maskani. Sasa namwambia polisi wakija wanachoma moto. Kwa hiyo akaniambia basi mwezi wa 12 tarehe 1 nitaanza kukupa kodi ya chumba kimoja ili uwe unapata pesa yako na kupata mahitaji ya kidonda. Sababu kidonda chenye usipoosha siku 5-6 kinaoza. Kwa hiyo ukienda hospitali wanaanza tena kukukwangua na viwembe, hawakusugui na pamba kama wengine.
Sawa, tutaongea na wadau, kama akijitokeza nitakuja, tutamtafuta yule sister atatuleta kwako. Kule tuishie hapa, au sio?
Nashukuru kiongozi.
Haya basi poa.
Amina. Mungu awajalie tuliongea yote haya. Mungu atusaidie tufanikiwe, na sisi tuache madawa, turudi kwenye jamii kama walivyokuwa wenzetu, tuishi pamoja kwa upendo bila kutumia madawa. Mungu atubariki.